Yes, ahlani wa sahlani, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Yes, it is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinaweza kutokea pande tofauti tofauti siku hii ya leo, ili kusudi tuweze kwenda pamoja mtu wangu, au sio? Yes, bila shaka utakuwa unaenjoy na unafurahia kile ambacho tunakileta kwako kila siku iendao kwa Mungu. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho ni bora zaidi na unastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa. E bwana, kuelekea kwenye mechi za kimataifa za CAF Champions League, tunafahamu Simba Sport Clubs, Yanga Africans, hawa ni miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha nchi kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League, ambapo Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza mechi yake dhidi ya CR Belouzdad siku ya tarehe 24 Novemba mwezi huu, ambapo watakwenda kucheza huko Tunisia na mpinzani wake ni CR Belouzdad. Yes, Yanga tayari wameshaanza kujiandaa na tayari wameshaweka tangazo kuwa muda wa wananchi kupata burudani kimataifa unakaribia. Yes, ni kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuandika ujumbe huo kwenda kwa mashabiki wao wa Dar es Salaam Young Africans. Wao wanasema muda wa wananchi kupata burudani kimataifa unakaribia. Tunasubiri taarifa kuona ni lini timu inaondoka kuelekea huko nchini Tunisia ambako ni sehemu ya ugenini. Wanakwenda kucheza na yes, wanakwenda kucheza na hawa jamaa huko, na tutegemee nini pia, au sio bana? Kwa sababu mambo ni mengi zaidi. Comment nyingi wanasema time to win, akili kubwa. Anasema naombeni goli 5 zingine tarehe 2 Disemba. Anasema muda wa kimataifa, anasema mpaka waite mma. Anasema sasa jezi mnazindua lini hadi tule pesa jamani? Yes, huyo ni shabiki anaulizia kuhusiana na jezi. Anasema Mzize kabadilika sana, kajifunza kucheza na timu, Gamondi apewe like zake. Anasema hiyo jezi nitainunua kwa gharama yoyote, alafu nitaprint namba 5 mgongoni, msinipangie. Anasema we can't wait. Okay, sawa. Anasema Simba nguvu moja. Anasema siku moja siku moja moja, umtagi. Huyu anasema mechi ya Al Ahly tunamfunga nje ndani, boss kasema. Anasema tushamisi burudani. Anasema wa kwanza mimi leo. Okay, anasema inshallah iwe furaha ya kudumu. Anasema jana mmetuambia leo tutaona jezi mpya, si ndio? Anasema tutawaua. Anasema tunaomba jezi za kimataifa zitakazozinduliwa kuwa na matokeo ya mechi dhidi ya mtani. Anasema mimi ni shabiki wa Yanga, sema kweli mtapigwa goli 2-1. Okay, hizo nilikuwa nasema. Huyu anajiita Mlambwa anasema Simba ni kama kibatari, kikiwaka ndani kinawaka, kikiwa nje kinazima. Huyu Mlambwa ni hatari sana, comment yake hiyo. Huyu anasema nini? Anasema ametuahidi jezi leo, tangazeni muda basi ili kusudi tuweze kwenda kuzinunua. Yes, hizo ni comment tu za mashabiki bwana. Unaweza ukashusha comment yako pia hapa kwenye comment section kupitia hapa Masheshe TV ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kusikia na kujifunza mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Uwe na wakati mwema, na hii ni Masheshe TV.